Huyu atanielewa kijumbe huyu. Ngoja nimpigie kwanza. Ehe, simu inaita. Simu inaita. Halo kijumbe. Kijumbe mimi sielewi kijumbe, sijui nafanyaje kijumbe. Yamenikuta huku mdogo wako amenikuta. Sijui ulinipa hela ile 500,000 yote, sijui ukaniambia sijui nishike hela. Wale wanachama wako akija, ndio wao ndugu zako wanacheza mchezo akija ni wakabidhi hiyo hela. Sasa sijui shetani gani jana kanikuta yote, nikaenda baa, nilipofika kule baa nikamkuta waiter, nikamwambia waiter, niletee basi kinywaji pombe. Kumbe ile pombe gharama yake ni 450,000 kijumbe,
45 kijumbe. Tano kijumbe.
Hapo mwisho wa siku sasa nilikuta shetani, nikamwambia waiter, usijali, ili hii 45,000 ndo nalipa, alafu hii 455,000 wewe chukua tufanya na wewe ya chai, kesho unywe chai. Yaani sielewi nitafanyaje, sielewi nitafanyaje kijumbe. Yaani 450,000 yote nimempa waiter, nimwambia ifanye ya chai. Na bahati mbaya sasa hiyo basi ikumbuki kijumbe, yaani basi ikumbuki mdogo wangu. Hiyo basi ikumbuki kijumbe. Unasema nilipe? Asa kuonyesha kulipa mimi sawa, nipo tayari kulipa, lakini uwezo wangu ni kulipa kila mwezi shilingi 5,000 kijumbe, kila mwezi 5,000. Wewe kama kila mwezi 5,000 sawa kijumbe. Yaani sielewi kijumbe. Sawa sawa.